Katibu Mkuu Wizara ya Kazi, Uwezeshaji, Wazee, Vijana, Wanawake na Watoto, Fatma Gharibu Bilali amesema kuna kiwango kikubwa cha fedha zinazowezesha kuanzishwa benki hiyo, hivyo tathmini inafanyika ili kufikia mkakati huo. Akizungumza katika warsha ya kutathmini utekelezaji wa mpango wa kuimarisha huduma za fedha vijijini, amesema ni vyema wakajifunza kutoka nchi za nje jinsi wanavyokuza miradi yao na kuweza kukuza vipato katika vyama vyao.
Fedha zimetolewa huko vijijini nyingi, na tunaona sasa jinsi SACCO zilivyoimarisha. Hivi sasa mkurugenzi kila mara alikuwa ananiambia tuna fedha nyingi kiasi ambacho tunaweza tukaanzisha benki yetu ya SACCOS. Sasa kabla hatujaanzisha nilikuwa namwambia sasa katika hii process ya kuanzisha si inabidi tujitathmini. Akanieleza kwamba tutafanya hii semina tujitathmini vizuri ili tuweze na sisi kufanya kama tutaanzisha hiyo benki yetu tuianzishe ikiwa yenye manufaa kwetu sote.
Mkurugenzi Idara ya Maendeleo ya Ushirika Hamis Daudi Simba amesema ni vyema vyama vya ushirika wakaungana kwa pamoja na kuweza kutatua matatizo yanayowakabili wanachama wake katika kujiletea maendeleo.
Tuacheni ubinafsi, tuaminiane, hebu tufanye kitu cha pamoja, tutaleta mafanikio mazuri, rais atatupenda kwa sababu tumechangia matatizo ya jamii, au sio jamani? Wakulima kule maskini hawachimbiwi, mapembejeo hakuna, mipesa inazurura zurura tu kwa walafi hawa wanapata nafasi ya kuyatumia ovyo. Hebu tuacheni hayo.
Washiriki wa mkutano huo wameelezea mafanikio waliyopata ikiwa ni pamoja na kuwa na kiasi kikubwa cha akiba kitakachoweza kuendeleza mambo mbalimbali ya kimaendeleo.
Kwa kuwa SACCOS hii imeanza kazi baada ya taaluma kupitia mradi wa MIVARF, haitachoka kutafuta ushauri na maelekezo ili lengo lililokusudiwa litimie na kuwanufaisha wajasiriamali wa wilaya ya Kati Zanzibar.
Hali halisi ya fedha ya Watanga SACCOS mpaka jana tarehe 2 mwezi wa 8 2017 tuna hisa shilingi 33,213,000.
Tumeweza kuviingiza vikundi vya kuweka na kukopa. Changamoto ya Kusini Mpya SACCOS inayotukabili kutokana na kuwa wachanga, hatuna vitendea kazi vya ofisini, uhaba wa elimu kwa wanachama.
Kwa habari za biashara na uchumi, mimi ni Usi Musa, ZBC.